Tupo kwenye kata ya Nyarukoba, kijiji cha Genkuru. Vijiji hivi vikiwa vijiji vitano walikuwa na mkataba na uliokuwa Acacia wakati huo na sasa Barrick North Mara. Kwenye mkataba ule tangu mwaka 96 ulikuwa unaonyesha kwamba watakuwa wanapata 1% katika shughuli za mashimo ambayo walikuwa wanamiliki vijiji wakati huo. Kwa hiyo tumefanya mazungumzo na mgodi na serikali imetusaidia kufanya negotiation, na sasa maeneo yale yanaendelezwa na mgodi na kuna mapato ambayo yanapatikana na mgodi umeanza kulipa 1%. Mara mwisho tulipokutana kule Barrick wanakabidhi hundi kwenye vijiji hivi, kwa vijiji vyote vitano ilikuwa ni kama shilingi bilioni 8.6. Kwa sasa inaelekea karibu bilioni 10. Kwa hiyo hao walipata mgao wa fedha hiyo bilioni 2.4, na bahati nzuri serikali ya kijiji, mwenyekiti na mtendaji na watumishi wenzake wakakaa kwenye serikali yao wakaona kwamba wao changamoto kubwa ambayo kwa kweli imekuwa ikilalamikiwa sana katika kijiji hiki ni miundombinu ya barabara, na wameamua kutenga kilomita hapa takriban 14.7 na wametenga fedha hiyo kwenye kijiji chao. Serikali ya kijiji ndio inasimamia mradi huu kwa shilingi bilioni 1.21 kwa ajili ya malipo ya barabara zote ambazo zimetawanywa katika maeneo mbalimbali. Maana yake unaangalia barabara zile, kwa sababu barabara nyingi ambazo zinahitajika, lakini unaangalia ipi ambayo ni muhimu kwa wakati huu na awamu nyingine ijayo wataendelea huko. Kwa hiyo mimi niwapongeze serikali ya kijiji kuona kwamba ni muhimu barabara zilimwe, lakini pia jambo hili linafanya wananchi wapate matumaini na mgodi kwamba uwekezaji una manufaa kwao, lakini pia na hicho kiporo cha muda mrefu ambao wakati wangu na wenzangu tumefanikiwa kuleta malipo katika eneo hili, wananchi wataona kwamba ni kazi nzuri imefanyika na kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia ili kazi iendelee kufanyika. Kwa hiyo ni wasihi tu serikali ya kijiji wameona sasa wadili na barabara hizi, wa bado na fedha kwenye akaunti zao ni karibu walipo ndio wameshatumia nusu, bado nusu ya fedha wanayo. Basi waangalie pia miradi mingine kipaumbele, kama kuna mambo ya shule, huduma za afya. Kwenye hospitali hapa kuna kituo cha afya hapa Genkuru, waangalie tusiwe na shida ya vitanda. Yale mahitaji muhimu basic ambayo kwa kweli yamgusa kila mwananchi katika eneo hilo, waende kwenye mashule. Kama kutakuwa na changamoto ya madawati waweke, wakijenga hata nyumba ya walimu sio mbaya, jengo la kiutalii, ili mradi tu kwamba fedha hii ifanye matendo ambayo yatakuwa ni matendo ya kukumbukwa na ni alama ambazo za kudumu kwamba fedha imepatikana, serikali ya kijiji awamu hii wamejipanga na wanaendelea kutoa huduma kwa wananchi ili wananchi waendelee kutuunga mkono, lakini pia kuunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi na hasa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Jina yangu mimi naitwa Waitara Kemo, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Genkuru. Ndugu mwandishi wa habari, kama unavyoona kijiji hiki, hizi barabara zote unazoziona ni barabara mpya. Zilikuwa hazijawahi kufunguliwa, lakini kupitia fedha tunayoipata tunaipokea kutoka mgodi wa Barrick North Mara, fedha ya 1%, serikali ya kijiji pamoja na wananchi, hitaji lao kubwa lilikuwa ni barabara. Na kama unavyoona hapa tuliposimama, tunazo barabara nne ambazo tumezifungua, ni barabara mpya na tayari zipo kwenye matengenezo na mkandarasi yupo site, shughuli zinaendelea. Tunayo barabara ya kwanza ambayo inaanzia kule shule ya msingi Keirondo, kama utatazama kule ng'ambo milimani, ambayo barabara ile inaitwa Keirondo Mekoma. Lakini tunayo barabara ya pili ambayo inaanzia Mekoma Nyansisine ambayo ni kilomita 5 kama nukta 6. Lakini pia tunayo barabara ya pili ambayo inaanzia shule ya msingi Genkuru mpaka senta ya Kuruya. Lakini pia tunayo barabara kule juu ya mlima Nyarukoba pale kilomita 2.5 ambayo nayo inafunguliwa. Kwa hiyo hitaji kubwa la wananchi ilikuwa ni barabara, lakini nje ya hapo tunazo bajeti ya fedha kwa ajili ya miradi mingine ya maendeleo. Kwa mfano, tunao ukarabati wa nyumba 7 za walimu ambazo tayari zimeshaingizwa kwenye mpango, zinasubiri tu utekelezaji, shule ya msingi Genkuru. Tunalo jengo la utawala shule ya msingi Keirondo, lakini tunavyo vyumba viwili vya madarasa shule ya msingi Kuruya. Lakini pia kama mnavyojua huduma ya afya ni muhimu. Pale kituo cha afya tunayo nyumba moja ya watumishi 2 in 1, lakini pale pale tumeweza kununua mashine kwa ajili ya shughuli za upasuaji ambayo imegharimu shilingi milioni 66. Lakini pia pale pale hospitalini tumenunua hadubini mashine kwa ajili ya kufanya vipimo. Shule ya msingi Genkuru pale napo tumetenga fedha kwa ajili ya kununua printing machine ili wanafunzi waendelee kufanya mazoezi ya mara kwa mara. Shule ya sekondari Bwirege pale napo tumepeleka shilingi milioni 40 kwa ajili ya ukarabati wa bweni kwa ajili ya huduma ya wavulana, kwa sababu shule ile ina huduma ya bweni kwa wasichana tu. Lakini pia tumeweza kununua eneo kwa ajili ya ujenzi wa soko ambayo limegharimu jumla ya shilingi milioni 16. Kwenye hii senta ya Kuruya tumetenga fedha shilingi milioni 6 kwa ajili ya kujenga choo kwa ajili ya huduma ya wananchi, kwa sababu hapo kuna soko linalokaa siku ya Jumanne. Tumeshatenga fedha, tunasubiri tu ili tupate certificate ya engineer, shughuli zianze. Yeah.
Yes, kama unavyojua hapa tutazidi kutoa elimu kwa sababu miundombinu hii ni hitaji muhimu sana kwa wananchi, na ikiharibika maana yake wananchi tena watarudi kule walikotoka. Kwa hiyo tunaendelea kuhimiza wananchi kupitia kwenye mikutano, hasa kwenye mikutano ya vitongoji, tunahamasisha watu waendelee kutunza na kulinda miundombinu hii, kwa sababu hizi fedha sio za mwendelezo. Mwekezaji atakapofika kikomo cha uchimbaji kwenye eneo lile la kijiji, maana yake fedha zile zitakoma. Lakini pia tutegemee kwamba kwa kuwa hata fedha zipo kwamba miundombinu tunayojenga iendelee kuharibiwa. Tutatumia kila njia kuhakikisha kwamba tunalinda miundombinu hii ili serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan iweze kufungua milango ya uwekezaji, kwa sababu unapokuwa umetengeneza miundombinu ya barabara ya namna hii, maana yake umetengeneza maeneo ya kibiashara kutoka mashambani kwenda sokoni.
Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC, wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la saba kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karate, kuanzia darasa la tatu. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa. Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la saba mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.